Naam, karibu sana katika Hoja Mezani. Asante pia kwa kuendelea kwa nasi. Na leo katika Hoja Mezani tunajadili kuhusiana na chanjo za polio kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Na kwa mujibu wa taarifa, ugonjwa wa polio unaelezwa kuwa unaweza ukawapata watu wa rika zote, lakini hasa kwa watoto wenye chini ya umri wa miaka 15 ndio ambao wanaelezwa kuathirika zaidi. Na ugonjwa huu hushambulia mishipa ya fahamu na hatimaye pia kushambulia kupooza kwa misuli hasa miguu na mikono pia au yote kwa pamoja, na pengine misuli ya kiwambo, yani diaphragm kwa lugha ya kitaalamu, na kusababisha pia kifo. Na kumekuwa na utaratibu na Wizara ya Afya ikiratibu mpango wa kutoa chanjo na zimekuwa zikitolewa pia kwa utaratibu maalum. Tutaweza pia kufahamu kwa kina kuhusiana na zoezi hilo. Hapa tunajadili na kuzungumza haya na Lotalis Norbert Gadau ambaye ni afisa programu mpango wa taifa wa chanjo kutoka Wizara ya Afya akiwa Dodoma. Lotalis, habari za huko Dodoma na karibu sana.
Asante, habari za Dodoma ni nzuri sana.
Karibu sana, tuzungumzie kuhusiana na chanjo hii ya polio. Nimejaribu pia kugusia kile ambacho tafiti mbalimbali na taarifa zinaeleza kuhusiana na polio, lakini ugonjwa wa polio kwa ufahamu wa ujumla, kwa wale ambao wasifahamu, tujulishe nini sababu zake na ni ugonjwa wa namna gani?
Asante sana, japo unakatika kidogo. Ugonjwa wa polio ni ugonjwa ambao kama ulivyoelezea kwamba unaathiri mfumo wa fahamu na mwisho wa siku unasababisha mtu akaweza kupooza au akaweza kupoteza maisha. Ni mawili tu ukipata ugonjwa wa polio, aidha upooze na upate kilema ambacho ni cha kudumu au uweze kupoteza maisha kabisa. Na labda niseme huu ugonjwa unaupatapataje? Huu ugonjwa huwa unaambukizwa kutoka kwa mtu ambaye ana kirusi hicho cha kupooza. Kinampataje mtu? Ni pale ambapo anaweza kala chakula au akanywa kinywaji ambacho kina kimelea cha hicho kirusi, na baada hapo sasa kinaenda tumboni, kitaenda kuzaliana, vikiwa vingi, mwingine utakuta anaharisha sana, na vikiwa vingine vinaenda kwenye ufahamu kama ulivyoelezea. Mwisho wa siku inaenda kupelekea huyo mtu anaenda kupooza, na mwingine anaweza akapoteza maisha, anaweza kupoteza maisha kabisa. Yeah.
Naam, ugonjwa huu unaonekana hasa katika kushughulikia, tunaangalia hasa kundi la watoto wa chini ya umri wa miaka 5. Hii ni kwa nini?
Asante sana. Ugonjwa huu unaathiri zaidi watoto wa chini ya miaka 5 kwa sababu tayari wenyewe kinga zao za mwili ziko chini. Yeah, lakini mtu mwingine ambaye ni mtu mzima tayari, kwa sababu tayari miili yetu tayari ina kinga ya kutosha, unakuta mara nyingine unaweza ukawa na kile kirusi ukatembea nacho ukaambukiza wengine, lakini kimpata yule ambaye kinga yake ya mwili iko chini, basi ni rahisi kuweza kuathirika zaidi.
Kwa hiyo kwa watu wenye umri mkubwa zaidi ya miaka 5 anaweza akapata polio na asipate hizi athari ambazo tumesema kubwa mbili ya kupooza ama kupoteza maisha, sio?
Endapo atakuwa kinga yake ya mwili iko chini, kuna uwezekano mkubwa huyu mtu akaweza akapata hizo dalili akapooza au akapoteza maisha. Lakini akiwa na kinga yake ya mwili ambayo iko imara, sio rahisi, ataishia kuwa na hicho kirusi akatembea nacho.
Kwa hapa nchini ugonjwa huu wa polio takwimu zake zikoje?
Nakushukuru sana. Hapa kwetu nchini mgonjwa wa mwisho kumpata ilikuwa ni mwaka 1996 na alitokea mkoa wa Mtwara. Tokea hapo hatujawahi kupata tena kesi ya mgonjwa wa kirusi cha polio. Na bahati nzuri nchi yetu Tanzania mwaka 1215 tuliweza kupata cheti kuwa nchi yetu ni nchi ambayo haina ugonjwa wa polio, na hata Afrika 2020 pia tuweza kupata cheti.
Ila sasa bahati mbaya sasa juzi juzi jirani zetu Malawi walipopata huyu mgonjwa huyu wa polio, sasa ndio na sisi tunakuwa na hatihati, kwa sababu kama yuko aliyepatikana na huu ugonjwa yuko mpakani, anapakana na sisi, kwa kuna uwezekano mkubwa huenda hiki kirusi kimeshasambaa hata sisi kaweza kutuathiri huku. Ndio maana ilivyotokea huo mlipuko wa mtoto wa Malawi, kisheria huwa inatakiwa nchi ile ambayo mlipuko umetokea ifanye awamu angalau 4 za kuchanja watoto wake wote pamoja na wale wanaozunguka ile nchi. Hasa Tanzania tukiwa mojawapo, kwa awamu ya kwanza tuliweza kufanya na sisi kampeni ili kuweza kulinda watoto wetu. Tulifanya mikoa minne ambayo ni Songwe, Mbeya, Njombe na Songea, na tunatakiwa kwenda kwa awamu 4 ili angalau tuweze kukinga watoto wetu. Hii ndiyo sheria kwamba unapotokea mlipuko wa ugonjwa wa polio angalau uweze kufanya kampeni kuhakikisha unawakinga watoto walio chini ya miaka 5, angalau uende kwa awamu 4. Hapo unakuwa unajiridhisha kwamba angalau sasa hao watoto watakuwa wamekingwa. Na Tanzania tujazoea zoezi la kampeni la aina hii, kwa sababu tunaenda nyumba kwa nyumba na pia tunatafuta popote pale ambapo tunahisi kutakuwa na mtoto tunamfata, iwe ni kwenye gulio, iwe ni sokoni, iwe ni hafla yoyote ile ambayo tunakuta kutakuwa na watoto, sisi tunawafata, hata kwenye basi stand, sehemu yoyote ile mnaenda mnamtafuta mtoto kuhakikisha kwamba watoto wote mnawakinga kwa hiyo chanjo. Ndio maana sasa hapa kwetu nchini Tanzania baada ya kutangazwa huu mlipuko kule Malawi tarehe 17 mwezi wa pili, ilibidi sasa tuungane na Malawi pamoja na nchi nyingine ambazo ni Msumbiji pamoja na Zambia kuweza kuhakikisha na sisi nchi zetu tunafanya hii kampeni.
Sawa sawa.
Na tumeifanya kwa hiyo awamu ya kwanza kwa hiyo mikoa minne inayozunguka pale Malawi, lakini sasa hivi tutaenda kwa nchi nzima na tunatarajia kuanzia tarehe 12 mpaka 15 kufanya kampeni nchi nzima Tanzania pamoja na Zanzibar kuhakikisha kwamba tunawakinga watoto wetu. Kwa hiyo tutaenda kwa awamu kwa nchi nzima. Sasa tutaenda kwa hii awamu ya pili, ya tatu na ya nne. Tutakuwa tunawataarifu jinsi ambavyo tutakuwa tunatarajia kuanza hizo kampeni.
Sasa sawa sawa. Kwa nini kampeni zifanyike kipindi ambacho kunaonekana kwamba sasa ugonjwa ndo umelipuka? Kwa nini kusiwe na msimarishe ule utaratibu wa kuweka hizi chanjo kwenye hospitali zetu, kwamba labda mama anapojifungua labda aambiwe kwamba baada ya muda fulani haje amlete mtoto kwa ajili ya kupata hiyo chanjo?
Aha, kama nilivyotangulia labda sikusema awali ni kwamba hizi chanjo tunatoa kwenye utaratibu wetu wa kila siku. Kwa mfano nikutajie ratiba tu kwa ufupi ya jinsi tunavyotoa hizi chanjo. Mtoto akizaliwa ana siku moja au masaa, tunampa hii chanjo ambayo ni ya matone ya kumkinga dhidi ya ugonjwa wa polio, anapewa pamoja na chanjo nyingine ambazo huwa ni kuzuia ugonjwa wa kifua kikuu. Baada ya hapo anapata chanjo nyingine anapofikisha umri wa miezi sita, wiki 6, ambapo atapata tena hiyo hiyo chanjo ya matone pamoja na chanjo nyingine kama za kuzuia kuhara, pepopunda, uti wa mgongo, kifaduro, dondakoo. Hizi zote atazipata. Akifikisha tena wiki 10, huyu mtoto tena anapata hiyo chanjo ya kumkinga dhidi ya ugonjwa wa polio, kuzuia kuhara, donda koo, kifaduro, homa ya ini, uti wa mgongo, zote hizi anazipata. Akifika wiki ya 14, hapo ataacha chanjo moja ya kuzuia kuhara, lakini bado ataendelea na hii chanjo ya kuzuia kupoza na hizo nyingine nilizozitaja za donda koo, uti wa mgongo, homa ya ini, zote atazipata.
Sasa
kwa hiyo atakuwa amepata huyu mtoto dozi 4 za kumzuia dhidi ya ugonjwa wa polio.
Na tunahisi sasa kama amefuata hii ratiba, huyu mtoto anakuwa na kinga kamili. Hata kama kirusi kikija sasa, sio rahisi huyu mtoto kuweza kuambukiza. Kwa mfano walivyofuatilia yule mtoto aliyepata ugonjwa wa kupoza nchi ya Malawi, yeye alipata ile dozi moja tu alivyokuwa amezaliwa basi. Na alikuwa tayari na miaka 3, ni binti huyu. Kwa hiyo kirusi kilivyokuwa kinazunguka sasa imekuwa ni rahisi huyu mtoto kuweza kuambukizwa kwa sababu kinga yake ilikuwa iko chini. Yamkini mtoto huyu angekuwa alikuwa amekamilisha ile ratiba yake ile, huenda angepata hilo tatizo ambalo liweza kumpata. Hiyo ratiba bado sijaimalizia.
Ndio.
Akifikisha tena miezi 9 atapata chanjo ya kukinga dhidi ya ugonjwa wa surua na rubela. Na siku nyingine nitatamani tuje tuelezane pia sehemu hii, tujue kwamba hii surua na rubela ikoje na madhara yake yakoje. Kwa sababu ya muda leo sitaweza kuendelea huko. Na akifikisha tena miezi 18 au mwaka 1.5 atarudia atapata dozi ya pili. Na kama ni binti akifikisha miaka 14 tutampa tena chanjo ya kumkinga dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi, na baada ya wiki 6 atapata dozi ya pili. Hapo ratiba ya utoaji wa chanjo kwa watoto inakuwa imeshakamilika.
Sasa
kwa mtoto akifuata hizo
Ndio, mtoto akifuata.
Naona unataka kuuliza swali.
Ndio. Maanake unamaanisha kwamba mtoto akifuata hiyo ratiba anakuwa yuko salama na anakuwa na kinga kamili, sio?
Anakuwa na kinga kamili.
Sasa
Ikitokea kama milipuko kama hiyo ya iliyotokea hiyo ya Malawi au sehemu nyingine, sasa huwa tunasema tunaimarisha huduma za chanjo za kila siku. Kwa hiyo pale ndio mnafanya kampeni, pale mnajitahidi kumuongezea kinga zaidi huyu mtoto ili endapo kitatokea kirusi au ugonjwa mwingine basi asiweze kuathirika. Tunakuwa tunaimarisha zile huduma zetu.
Sasa na mimi swali langu ndio lilikuwa hapo kwamba hao wanaolengwa kwenye hii kampeni ni watoto wa makundi gani?
Nakushukuru sana. Nilikuwa sijafikia hapo. Lengo letu kwenye kampeni hii kama nilivyosema kwamba watoto wadogo chini ya miaka 5 ndio wanaoathirika zaidi, japo huu ugonjwa unaathiri watu wote, ni kwamba tunalenga mtoto kuanzia ana siku 1 mpaka chini ya miaka 5. Wote hao ni walengwa wetu.
Sawa sawa.
Aliyevuka miaka 5 basi huyu tunajua angalau kama alifuata hata ile ratiba ya kutoa, ya chanjo, basi huyu angalau ana kinga.
Ukiachana na hii kundi kwa maana ya umri, ninachomaanisha ni kwamba kama huu utaratibu ambao umeuelezea upo kwenye hospitali zetu, ninachomaanisha kwamba kwenye kampeni sasa inalenga kuimarisha nini hasa ikiwa huu ni utaratibu wa kawaida ambao upo. Hapo umegusia kuhusiana na kuimarisha hiyo kinga, mnaimarisha kwa namna gani?
Tunaimarisha kwa kuhakikisha tunawachanja hizo awamu nne nilizosema, kwa sababu tayari kuna hatari ya mlipuko ambao umewapata wenzetu majirani, na hiki kirusi kinazunguka, huenda mpakani mwa hii Malawi na hii Tanzania tayari hiki kirusi kipo. Na labda kama nilivyosema awali kwamba huu ugonjwa hapa kwetu tulikuwa tayari tushapata cheti, na hapa duniani umeshatokomezwa kasoro nchi mbili tu ambazo ni Pakistani na Afghanistan, ndio hiki kirusi kipo. Na hata walivyofanya uchunguzi kwa yule mtoto waone ni aina gani ya kile kirusi ambacho kimempata, waligundua kwamba kinafanana na kile ambacho kiko Afghanistani na Pakistani, na huenda sasa kimesafirishwa, lakini huyu mtoto hakuwa hana historia yoyote ya kufanyaje, ya kusafiri, kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Sasa huenda kama nilivyosema awali, huenda ni mtu mzima ambaye ana kinga yake, ametoka huku amekuja mpaka akakileta huku kirusi, na mwisho wa siku kimemvaa yule mtu ambaye kinga yake iko chini. Sasa huwa sheria iko hivi, ikitokea mlipuko wa ugonjwa wa polio, kwa sababu ni tatizo hili ni la kimataifa sasa, Kwa sababu hatutaki tuonekane tuone watu wakifa au wakipooza wakiwa hawana uwezo tena wa kufanya kazi, kwa sababu mtu aliyepooza unakuta mwili wake ni legelege, yani huo ni mzigo. Kwa hiyo inakuwaje? Lazima sasa ile nchi ifanye kampeni angalau mara 4 ya watu wake ili kuhakikisha kinga za miili yao imeimarika, pamoja na kwamba huwa chanjo za kila siku wanazipata. Na hata kwenye hii kampeni, hata kama ratiba yako ya chanjo ilikuwa jana au itakuwa kesho kutwa na leo ni siku ya kampeni, ile siku ya chanjo ya kawaida ile hatuihesabu. Tunataka tukupe hii chanjo, na unapopata chanjo unazidi kuimarishwa kinga yako ya mwili. Labda niliweke sawa kwamba kwenye chanjo hakunaga overdose, kwamba jana ulipata chanjo na leo ukapata matone, labda utapata madhara. Hamna madhara yoyote, sana sana unazidi kuimarisha kinga yako ya mwili, na endapo itakuja kirusi chochote kile hakitaweza kukuathiri. Kwa hiyo hamfanyi kampeni nchi yenu tu, ni pamoja na zile nchi zinazowazunguka ili kuweza kuhakikisha kama kuna hiki kirusi kimesambaa sambaa hata kwa majirani, basi tunahakikisha kirusi hiki tunaimarisha watu wetu kisiweze kudhuru watu wetu. Kwa hiyo kitakapokuja tunakuta watu wetu tayari wameshaimarisha kinga zao, wanaendelea kuwa salama. Kwa hiyo Malawi wanatoa chanjo kama kawaida, hata sisi huwa tunaendelea, lakini ukitokea mlipuko sasa inabidi tufanye kampeni. Sio hilo tu, huwa tuna utaratibu pia wa kufanya kampeni kila baada ya miaka 3. Kwa sababu gani tunafanya kampeni kila baada ya miaka 3? Kwa sababu katika utaratibu wa kawaida mwingine unakuta labda ana shughuli nyingi, mtoto amemleta amepata dozi ya kwanza, dozi ya pili, baada ya hapo akashindwa kukamilisha ile ratiba. Wengine ni wafugaji, wengine ni wakulima, wanahamahama hapa na pale, kesho wako kule. Mwingine tu yuko busy labda na shughuli zake za kila siku. Mwingine kwa ajili tu ya uelewa anaona akipata dozi moja mbili inatosha. Kumbe hajajua kwamba kama hajakamilisha dozi huyu mtoto hatakuwa na kinga kamili. Kama unavyoumwa ugonjwa watu unaambia bwana kunywa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Wewe ukanywa tu asubuhi ukasema nilikunywa asubuhi basi ugonjwa nitapona. Walioweka ile ratiba wameangalia ukikamilisha ndipo huo ugonjwa huu utakuwa umeisha.
Naam.
Kwa hiyo hivyo hivyo hata kwenye chanjo usipokamilisha ile ratiba we bado hauna kinga kamili. Ikija chochote ugonjwa dhidi ya ile chanjo uliyokuwa unatakiwa uchome hujachoma aupate, basi ujue we ni rahisi kuweza kuambukizwa.
Asante sana Lotawis kwa ufafanuzi huo, maana kumekuwa pia na hofu na maswali pale ambapo baadhi ya wazazi pengine wana hofu tayari mtoto alikuwa amekwisha anza dozi na umegusia hapo. Je, ataendelea sasa katika kampeni hii pale alipoishia ama itambidi aanze upya?
Nashukuru sana. Hii kampeni hii haina uhusiano wowote na ile ratiba ya kila siku. Ndio maana nikasema hivi, kama jana ilikuwa ni siku yake ya clinic, aseme jana nilienda kumpa mtoto tena hata matone alipata, kwa leo siendi. Hapana, kwa ajili ya kampeni anakuja. Na labda ameenda leo kwenye kampeni, afu kesho ni siku yake ya clinic, anaenda kama kawaida kwenye siku yake ya clinic na tutamwandikia kwamba amekamilisha sasa ile ratiba yake. Kwa hiyo ratiba yake ya kila siku iko pale pale, haiingiliani na hii kampeni ambayo tunaenda kuianza tarehe 12 mpaka tarehe 15. Kwa hiyo aendelee na utaratibu wake ule ule wa kawaida.
Naam, tupitishe pia katika ratiba ya kampeni hii na namna pia ambavyo mnapanga kuifanya.
Aha, kama nilivyosema awali, kampeni hii itakuwa ni ya nyumba kwa nyumba na vile vile tutawatafuta watoto popote pale walipo, kama ni uwanjani, kama ni wapi, kuhakikisha hatumwachi hata mtoto mmoja.
Kwa hiyo zoezi hili litaanzia tarehe 12 mpaka tarehe 15 mwezi Mei, nchi nzima Tanzania pamoja na Zanzibar. Ndivyo itakavyokuwa, na kuna timu ambazo tumeziweka ambazo zitakuwa zinapita nyumba kwa nyumba pamoja na wahamasishaji. Mhamasishaji atapita kuwataarifu wananchi kwamba bwana, leo au kesho tutakuja hapa kwa ajili ya kampeni hii kuhakikisha watoto wanapata hii chanjo ya matone ya polio kwa ajili ya kuwakinga dhidi ya ugonjwa wa polio. Kwa hiyo watapita hivyo nyumba kwa nyumba. Pia kutakuwa na magari pia watapita mitaani ili kuweza kuwakumbusha. Tunajua watu wana shughuli nyingi, saa nyingine hawasikii. Kama hatasikia kwa mwenyekiti wake wa kitongoji, basi anaweza akatumia akasikia kwa mhamasishaji au kiongozi wake wa madhehebu ya dini, kwa sababu tunajaribu kutumia njia zote. Tutatumia mikutano na forum yoyote ile ambayo atapata, aidha mwenyekiti wa kitongoji, ni kwenye msiba, ni sherehe, tunawaomba watusaidie kupeleka huu ujumbe. Na vile vile tumeandika barua kwenye madhehebu ya kidini, ni misikitini, ni makanisani, pia watu wajitahidi kupeleka ujumbe huo kwa wananchi ili waweze kujua hizi tarehe za kampeni, ili angalau mwenye mlengwa ahakikishe hizo siku 4 hazipiti bila kupata hiyo chanjo. Kwa hiyo tutapita nyumba kwa nyumba, tutakuwa na wahamasishaji watapita wakihakikisha kwamba hii taarifa inamfikia mlengwa kule kule ambapo alipo.
Nakushukuru sana Lotalis Norbert Gadau, afisa programu mpango wa taifa wa chanjo kutoka Wizara ya Afya, akizungumza nasi katika studio za Dodoma. Nakushukuru sana kwa kutolea ufafanuzi wa mambo hayo mbalimbali kuhusiana na chanjo. Nakushukuru sana, asante sana kwa kuungana nasi na kutakia majukumu mema.
Ya, labda
Naam.
kwa ile awamu ya kwanza tunashukuru sana tuliweza kufanya na tukawafikia walengwa wengi zaidi, tukavuka hadi lengo.
Ndio. Ndio.
Na safari hii tunatarajia kuwapatia chanjo watoto zaidi ya milioni 10, na tunafikiri tutafikia lengo na kuzidi.
Na sisi tunawatakia kila laheri katika
Kwa hiyo tunaombeni sana vyombo vya habari mtusaidie kufikisha ujumbe kwa jamii popote mnapopata fursa, ili angalau watu wajue kwamba kampeni tena imebadilika, badala ya 28 ambayo ilikuwa imepangwa kufanyika awali, sasa hivi itafanyika tarehe 12 mpaka tarehe 15, na tunaomba nyumba yoyote yenye mlengwa au hata rafiki yako unafahamu kuna mlengwa mwenye umri chini ya miaka 5, basi aweze kujitokeza kwa wingi au
Ndio. Naam, kwenye hiyo chanjo. Asante sana, shukrani sana, na ndivyo ambavyo pia tunahitimisha mjadala huo.